Nao sisi, na sisi hapa. Wengine wanafikiri wao ni wameokolewa kwa sababu wanaenda kanisa kila kila Jumapili. Na sisemi kanisa ni kitu mbaya, kanisa kitu muhimu. Wengine wanafikiri wameokolewa kwa sababu marafiki wao wote ni watu ambao wanamjua Yesu. Alafu sasa shida ikifanyika, imani yao iko wapi? Imani yao iko katika kufanya mambo ya kidini dini. Ndio unaona watu wanakuja wanakuambia, oh, uko na tatizo, basi kitu ambacho unaweza fanya kutoa hii tatizo ni uamke saa 8 ya usiku uombe hii ombi ambayo inaenda hivi. Kwani Mungu amelala saa 7? Yesu ni kumaanisha Mungu anakusikia. Anasema, oh, ati ukipata sijui ndoto ya nini, kitu unafaa kufanya ni uchukue nini uipake mate, ufanye nini, alafu ulale usiku, uamke uipake chini ya mguu, alafu uombe hii sala hivi. Hiyo ni nonsense gani bana? Huo ni upumbavu. Hiyo ni kumtusi Mungu mtakatifu. Mungu mtakatifu, hata saa hii nikiona kitu ambacho kule ninajua huyu ni Mungu baba yangu, naweza muomba hata nikisimama hapa. Si lazima ningoje saa 9 ya usiku. Saa 9 ya usiku ina nini? Kwani Mungu ako on holiday saa hii? Sasa zinaanza kufanya watu, oh, sijui omba hii rosari mara milioni. Rosari itakufanyia nini wewe? Unapata watu wako asubuhi hapo wakiimba ombi fulani, anaomba hiyo wimbo, oh, ako kwa feri tu hivi. Oh, ati ndio Mungu sasa afanye kitu. Imani yake iko katika vitu vya kidini badala katika mapenzi ya Mungu. Yule ambaye ameamini katika mapenzi ya Mungu, ameona ile mapenzi ambayo Mungu amemuonyesha. Ameona ile mapenzi ambayo Mungu amemwaga kwake. Yaani Mungu ako na mapenzi kiasi cha kupeana mtoto wake. Yaani anajua kwamba Mungu anampenda in all situations. Niwe katika hata matatu naweza muomba Mungu kule, sababu ninajua ananipenda kabisa. Niwe kule hata nikifanya nini, mwana wangu yuko kule anakufa nini, ninafanya CPR, naweza muomba hapo hapo. Mwana wangu apate mume wako kule anapeanwa kule kwenye, ninaweza sema hapo nikisimama kule, thank you God, na ninajua ananisikia. Imani yako iko katika mapenzi ya Mungu, si katika vitu vya kidini dini.